Kileleshwa in Kitui, Mbusyani. Pu mikitoza na video. Haya, hii ni sitting. This is my sitting living room. That's the TV naweza waashia. Kuna mtu ana watch cartoon. This is Starlink. Hizo ni fan in case kukuwe na joto. Huku tu kwa sawa vyuva. Kwa sawa vyuva. Haya. Twendeni hivi. This is the dining. Hapo ndio watu wanakula. Haya, kuna mtu anajua kupika. Tunaenda faster. Hii ni kitchen. Inaitwa open American.
It's an open kitchen. And with awareness sitting hiyo kitchen.
American design. Hii ni place ya kupeana chakula. This is what filters the water to be fresh.
Hiyo ni
Hii inaitwa ni dispenser ya kufilter maji ya bore, inakuwa fresh, inakuwa Kerrigate. Yeah. Nataka kuonja. Haya, nataka kunywa.
Nionje. Ladies first.
So bazu hapo unatumianga maji ya borehole.
Yeah, it comes out fresh, cold, hot.
Na ni baridi vizuri.
The house is powered by solar. That is the system.
Mbona ina chumvi kukunywa na ukiosha mikono ni
Yes, the system usipite kile mbali.
why?
This is the system for the solar. That's an inverter, the batteries.
Hiyo ni laundry ama ni
Hii ni system ya moto. This is the power. Hii ndio moto inatoka hapa.
Oh.
This is the power station. Sinanga stima huku tunatumia solar. Haya. Hii ingine ni, this is just kitchen storage.
Pesa ni.
Hizo ni mashine za stima za kupika. Si hivyo. Inaitwa island. Najua mjui ni.
Ati?
It is called island. Here is where you take breakfast here kama hutaki kwenda kukaa kwa dining.
Unaonekana haya.
So hapa ndio unakaa. Huna haraka. Kama uko na haraka that is.
Ama bibi akipika pale unaketi hapa.
Yeah. Je, ni kwa corridor sasa. That's guest washroom and sink ya kuoga mkono. This is bedroom 1. Hii si master iko huko.
Okay.
Kuja niwaanzishie master. You are not entering inside.
Tungeanza huko tumalizie master.
Ngaza huko.
Eh.
Haya, twende. Nizimie ile tano washe tena. Ile switch nimekuonyesha.
Nimekuonana something ile ya YouTube silver.
Kuna switch nimeonyesha mtu mnafaa kuwa ile side. Sio hiyo, ni huko. Uko huko. Oh, iko sawa, twende. This is the bedroom 4. 4.
Hiyo ni ya wageni.
I thought ni
No, hakuna wageni.
Oh.
Bedroom 4.
Ya kijana.
Wenye mko nyuma msonge haraka tafadhali.
Nilifikiria labda.
Bedroom 3.
Okay.
This is where you can just wash your hands when you are cooking. Na iko na bath pia. Kama unataka kuoga unaweza oga. Hii nayo ni pita mbele. Hii ni bedroom 3. 2, 3, 3, 4, 3, 2. Ile taa switch sana ndio iko sawa.
Yaani mataa huku ni za kusense.
Inazima juu inajua ni mchana.
Huku ni Kileleshwa.
Haya, hii simesha kwambia ni ya kuosha mkono ukikula.
Master.
No, hii ni sinki ya kuosha mkono na choo ya guests. Hii inaitwa vanity, najua hujui ni nini. Haya, this is the master. You cannot enter. It is the master bedroom. Mtaingia siku ingine. Si asanteni sana.
Na hakuna bedroom moja ingetuonyesha tu kama.
Kwa button
No. Bedroom sasa ni ziko na watu, it's private.
Mimi niko na swali, Alex.
Mhm.
Ni nini ambacho uliweza kubadilisha kilikuwa ule wakati mwingine peke yake?
Ni roof tu. Yeah, the other thing was the same. It was the same thing. Ni roof tu.
Okay.
Everything inside was the same as it was. Yeah.
Nini ilikuinspire sana kuleta mjengo kama huu Ukambani?
Ni mahali naishi. Nilikuwa nataka kuishi Nairobi na huku the same. Nisikie niko home na nikiwa mbali nisikie niko home bado. Yeah.
Kuna watu labda wataona hii video, wameweza kuona tumeweza kupost wageni wako wengine wamewasili na ndege, labda tuna expect ndege kama ngapi siku ya leo?
Leo ni wageni wangu walikuwa wanakuja na ndege, as umeona mimi sijakuja nayo. So I believe in what's mine. Yenye italanda hapa itakuwa yangu. Haitalandi ikienda na itapata mahali kwa kuland. Mimi nimelandi huko kwa kichaka. Itakuwa na landing place but it will be mine.
Kwa hivyo una mpango wa kununua ndege, kumiliki ndege.
Yeah, siku yenye utaona imekuja na mimi, jua ni yangu.
Oh, hiyo ni yako.
Okay.
Yes.
Kuna watu sasa hivi labda wanatazama hawajaweza kufika, waelezee labda mpango uko vipi, tunaanza saa ngapi?
Mpango wa leo, muziki inaanza 6 kama kawaida mpaka asubuhi, tuko na wasanii wote. So nawaambia wakuje. Na ikifika 6 hautaweza kuona nyumba. So kama kuna mtu ako mbali kidogo harakishe before saa 12 aweze kutembea huku nje aone nyumba.
Kwa hivyo wataruhusiwa kuangalia na kutembea.
By 6 ni mwisho. Yeah.
Alright.
Now, Alex, last time ulikuwa umetuambia nyumba ilikuwa 25M. Ukiongezea venye umechange roofing, sasa
Wewe mwenyewe angalia, wewe mwenyewe angalia, wewe mwenyewe ipe price. Ushaijenga choo ama kitu kama hiyo hivi? Kama usiona hata ukijua, kama unajua vyombo ama viti ama unajua why I say 25 million it's more than. Mwenye anajua nyumba, yeye anajua chenye anasema. Yes. So for the approximate amount sijui ni ngapi, but ni pesa mingi. Yes.
Nini ilikuinspire hii interior ni kali mzee?
Hivi ndio Kileleshwa kunakaa.
Watu wa
Hivyo nyumba zinakaaga hivi sasa.
Okay.
Yes.
We have that silver plate ya YouTube over there.
Yeah, that I received when I got 100,000 subscribers. That was 2016.
Hata sio moja.
Ingine ni ya which one? Ni moja. Kuna hii ni ya zimeandikwa ni ya 100,000 ya kitambo, si kila mtu ako nayo. Hujapata eh?
Almost.
Hii ilikuwa award ya Mdundo. Watu wali down, ni ya sijui ni ya mwaka gani. I got 500,000 downloads in one month. Yeah, nilipewa hii. Na hiyo ingine ni ya ngoma yangu ilikuwa number 1 for the first time in Ukambani.
Okay.
Ngoma yangu. Hii si ni ngoma yangu ilitrend ya kwanza in Benga. Ile ilikuwa number 1. Yeah, so nikapewa hiyo. Yeah.
Alex, given a chance, ni nini unaweza badilisha kwa hii nyumba?
Sai hakuna 100%.
Yes.
Mimi sasa hapa nikiwa siwezi toka. Hata ukakaa pale huwezi toka. Unaweza keti kidogo usikie kama unaweza amka. So si ni karibuni sasa, tunaweza enda sasa tusalimie wageni. Kama wanataka kuulizwa maswali mnaweza uliza.
Twende tuongoze sasa. So guys, that is the
Rudisha.